Katika kuyatenda mapenzi ya Mungu kuna baraka zimefungamanishwa mle. Ukitaka kubarikiwa, tafuta kujua mapenzi yake ni nini kwako, halafu yatende hayo, baraka zitafuatana na wewe. Kwa hiyo kuyatenda mapenzi yake, kusikia sauti ya Mungu kila siku na kutenda sawasawa na Mungu anavyotaka, ndivyo ambavyo baraka zinafuatana na wewe. Anasema baraka hizi zote zitakufuata, zitakujilia na kukupata. Ndio maana wakati wa Yusufu akiwa kule Misri, Yusufu yuko gerezani amefungwa kule ikulu kwa Farao, kuna wanasheria, kuna wachumi, si kuna nani, kuna wahandisi, kuna wahasibu, kuna watu kadha wa kadha, wasomi na wabobezi. Lakini waziri mkuu ulienda wapi? Gerezani. Zitakufuata na kukupata pale utakapokuwepo. Yusufu alikuwa gerezani. Kutoka gerezani anatoka anaenda kuwa waziri mkuu. Waliokuwa ikulu nafasi ilikuwepo, walikuwa wanaiona, lakini walikula kwa macho. Haleluya!